Gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tunakutana zote ambazo tuko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Abby Chami pamoja na Mange Kimambi au Mange Kimambi pamoja na Abby Chami. Abby Chami bana amepata mtetezi kweli kweli, amepata mtu wa kumtetea baada ya kuwa ameshambuliwa kweli kweli na Gigy Money. Yote Gigy ndo kayaanza kwa sababu anasema kwamba Gigy Money, wewe ulikuwa usiki chochote kumtukana yule mtoto wa kike, bado ni mdogo, afu hana bifu na wewe. Sasa sababu gani ya wewe kwanza kumtukana Abby Chami? Mtu ambaye hana skendo yoyote na labda mshaingia kwenye vita, si mara nini. Sasa wewe ulimtukana wa nini? Ndio maana Mange Kimambi ameamua kuingilia ugomvi na kamua kumwaibisha kweli kweli, na ameposti video ya Gigy Money akiwa anafanyiwa mambo ambayo sio mazuri, lakini amepost kwenye app yake, huku kwenye page yake ya Instagram amepost tu picha, lakini haionyeshi kwa sababu Insta hairuhusu mambo kama hayo. Sasa dada wa taifa ameweza kuposti picha ya huyu dada Abby Chami na kaja kusema kwamba kitoto kidogo kinawapa shida magumegume ya mjini. Abby Chami, Abi we got you. Wamesahau kipindi cha Hamisa tulivyompigania mpaka wakaweka mikono juu, ndo hii ya Abby Chami sasa. Wamwache mtoto wa watu ka Abi ni mtoto wa kufikia, mtoto wa kufikia wadada wa taifa. Yani huyu ni mtoto wangu kabisa. Yani huyu ni mtoto wangu kabisa. Maanake anasema kwamba ni kama vile kipindi kile ambacho Hamisa walikuwa wakimshambulia, Hamisa wakimsema vibaya, Hamisa wakimtukana, wakimnanga, halafu dada wa taifa akasimama katikati kumtetea mwanadada Hamisa Mobetto. Ndivyo ambavyo anaenda kufanya kwa huyu dada ambaye ni Abby Chami. Hawezi kukubali aone huyu dada anatukanwa hovyo. Waso kwamba ila huu nani wa Gigy Money jamani, sehemu zake za siri kweli nimeona, yani kwa kweli ni aibu kubwa sana. Amesha mpaka imesha kuwa too much, yani kiukweli ni aibu. Leo ndo nimeamini kweli dada wa taifa una mambo mengi sana ya watu. Wasema timu Abi mambo, tujuane basi hapa, tumtetee Abby Chami wetu, tugonge like twende pamoja. Ina maana humu ndani hamjaolewa au nimeshaamua tu kutelekeza ndoa zenu? Gigy Money bana, hapana kwa kweli, maana leo nimeona kitu chako, hapana, hii ni shida mno. Wasa mimi bwana nampenda sana huyu binti, naomba tu asije akajibu hao Waswahili. Wasema na wewe tulia, kwani huyo ni ndugu yako na tupaja twako kama kwale mjane. Nikitaka kulala jini my mom ananiambia wewe usilale shogangu, kuna kitu kaposti Mange Kimambi. Anasema yani Zuhura bora angenyamaza tu, linaloenda mfata atajinyonga walahi. Ndio sasa atamtetea Diamond eti meseji, mbona huyo ana mademu dunia nzima, dada kinganizi yule. Yani nina usingizi lakini umbea unanifanya nisilale. Wasikoma nasemaje, hatulali leo, Insta ya moto saa 9 tutafukuzwa kazi jamani, ila acha niendelee kufuatilia umbea mpaka mwisho. Wasemalizana na Zuchu kwanza, alafu Gigy naye uendelee naye baadaye. Ila Mange kiboko aisee, isingekuwa yeye hata mkataba wa bandari tusingeelewa. We dada unapambana sana kwenye vitu vingi sana tofauti tofauti, uko vizuri mno. Sijapenda caption fupi jamani, lakini nyie mimi na Abby Chami bado bikira jamani. Wanasema tujamaliza, mlete mzungu, mlete na Zuchu. Wanasema dada wa taifa alipo tupo. Wanasema alafu mtoto mwenyewe bado ni bikira, hajawahi hata kuiona ya mkaka na ala hajui ipoje maskini. Mdada watu anajuaga wakaka wapo kama yeye tu, pengine hudhani nao wanachuchumaa wakati wa kukojoa. Jamani. Wanasema kizazi kijeuri hakina sie. Wanasema kama njoni kwangu Zuchu kamjibu tena dada wa taifa nimewapostia. Wasamange Zuchu kakujibu kule. Wanasema kama du aisee, Mario huko aliko anajuta nyimbo yake kaandika mwenyewe, leo anakula za uso. Wasema hii taaluma yako uchambaji umesomea Venezuela, sio nchi yoyote Afrika. Wasema yani leo ukilala ujue umepitwa mengi, Insta ni ya moto. Ukitoka hapa nenda kwa Zuchu, mara Gigy, mara Omari, mara girlfriend wake, mara Abby Chami, mara kwa mama mkwe, bado tena sijapita kwa Juma Lokole, bado sijaangalia Khaligraph Jones wa Kenya, bado kwa Rosa Ree. He, mtatua jamani, wamwache kabisa. Hata mimi sisapoti huu uzalishaji kwa hiyo binti, halafu kwa kipi haswa alichokosea? Wamwache mtoto wa watu.
Watu wanapambania ndoto zao tena katika maadili mema, wanamwonea wivu maana wao ni cha kubanga, na wanamwonea wivu mtoto mdogo wa kike ambaye bado hata mambo ambayo wanafanya wao yeye hayafanyi. Nonsense kabisa. Wasa kwamba jamani, kila nikitaka kuweka simu nilale na refresh nakutana na mpya. Jamani, jamani, mimi wanamkosea sana huyu mtoto jamani. Zuchu kashajibu kule status, haya ni mabomu juu ya mabomu. Wasa kwamba mliopitwa njoni kwangu kivumbi na jasho. Wasa kwamba tunasubiriwa na app kufunguka tujuane. Ukiishiwa 2 point unakimbiliaga kwa wazazi, mjinga wewe. Yaani aka toto kalivyo lazima wakachukie, lazima wakachukie tu jamani. Ni kazuri kakiwekwa kwenye wimbo kanafunika, yani kanajua kuimba, kana sauti nzuri. Yani mtoto yuko vizuri mno, wenye wivu ndo wanaumia juu ya huyu binti. Asema kumekucha jamani, sasa itakuwaje? Huku lapa wa Kenya, huku Zuchu, huku nani? Tupo hapa kina Diva, tuliblokiwa hadi na mama Dangote na Esma. Hamisa Mobetto unipe tu tuzo, hamna la kusema, maana mimi nilipambana kweli kweli kipindi kile ambacho ulikuwa unatukanwa na kudhalilishwa. Mange umechapa kazi, fanya tupate kula kidogo, tupumzike. Wasema kwa hili la Big Chami, mimi nasemaje, huyu mtoto anaumiza wengi mno. Mange Kimambi Zuhura kakujibu. Wasema wewe Mange unajifanya una akili sana, hujui tatizo uliko wapi. Gigi alipokuchamba akasema kaiba kisu. Jamani, leo ni leo jamani, tunasemaje? Yani leo hakuna kupumzika, tunasema leo ni vita juu ya vita. Haya mambo leo mimi ndo nayopenda, nasema hivi, na bado tutakutana nayo mengine zaidi ya haya. Leo ni vita jamani, hatutaki kupumzika. Leo hatutaki kupumzika. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani, wewe comment yako hapo chini na sisi tutakutana, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel pendwa 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kwa hakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi na subscribe, baadaye tukia kengele unagusa mara moja. Baada hapo unakuwa umesha kupata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye ndipo Jack Bless kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me kwa info na updates za kutosha zaidi na zaidi.